Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu na mgeni wetu rasmi katika sherehe hii ya leo, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, mwasisi wa kituo hiki na mwenyeji wetu, wahashamu maaskofu wote, Mheshimiwa sana mama yetu Anna Makinda samani, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia nadhani bado ni kamishna wa sensa mpaka tutakaposikia matokeo, na Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani, mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Dr. John Mboya, Katibu Tawala wa mkoa wa Tabora, waheshimiwa wageni wote waalikwa, itifaki ikiwa imezingatiwa, waheshimiwa wakuu na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo hapa, kwa namna ya pekee tukimtaja Brigadier Jenerali Julius Gambos, mkuu wa komandi ya Tabora, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali na madhehebu mliopo hapa, ndugu wageni wote waalikwa, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, ndugu zangu wageni wote tuliopo, mabibi na mabwana, Pahija Ifucha, sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kuwakilisha salamu za shukurani na pongezi kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunaungana nanyi nyote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa upendo ametuwezesha kuwepo mahali hapa leo na kushuhudia na kutafakari makuu yake, makuu ambayo ni endelevu kwetu binadamu. Kwa Mwenyezi Mungu, shukurani hizo pia tunaomba tuzipeleke kwa ndugu yetu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, askofu wa Jimbo Kuu la Tabora, kwa kuwaza na hatimaye leo kuzindua chombo hiki ambacho ni kwa ajili ya kukuza na kulinda imani ya kanisa na imani ya watu wote wenye mapenzi mema. Tunaamini kila atakayeinua macho yake na kutazama mahali hapa kwa imani alionayo kwa Mwenyezi Mungu, majengo haya na hali ya utulivu iliyopo hapa itamsaidia kumkumbuka na kumtambua muumba wake. Kwa namna ya pekee, ndugu zangu wa Katoliki, mahali hapa ni mahali patakatifu, lakini ambayo ni tunda la sadaka na majitoleo ya watu wengi ili kuungana na Mwenyezi Mungu katika jitihada za kumkomboa mwanadamu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi maaskofu wenzako tunakupongeza sana kwa kutekeleza hili, na ni wazi ukitupa dira kwamba hata sisi kwa kutazama wewe tunaweza. Pamoja na shukurani hizo, tunaungana nawe kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya pekee katika uongozi wa serikali katika mkoa huu. Tunaamini mafanikio haya ni pamoja na ushirikiano mkubwa wa serikali katika kutambua na kuheshimu nafasi tulizonazo na hasa uhuru wa kuabudu. Eneo hili tunaamini bila ushirikiano na serikali pengine ingekuwa gumu kulipata. Na hata ufanikio ya mradi wenyewe Hapa na pale inatajwa serikali au kwa mamlaka yake au kwa ushirikiano kutuwezesha kupata mahali hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya serikali tunawashukuruni sana. Tatu, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunaahidi kukitumia kituo hiki kwa manufaa ya kanisa la Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea tena kumshukuru Mungu kwa kuwepo na kutukaribisha kushuhudia makuu haya ambayo leo yanatufungulia mlango wa kutafakari na kuona tena na kukuomba Mhashamu Baba Askofu Mkuu kufanya jitihada ili taratibu zote ambazo wewe na sisi tunazifahamu zifanyike, hali tukiwa tayari kukuunga mkono ili kituo hiki kipate hadhi ya kitaifa haraka iwezekanavyo. Kwa niaba ya maaskofu wote niendelee tena kutoa shukurani kwa wanatabora wote kwa mwaliko ambao mmetupatia maaskofu wote. Ni wazi majukumu yametubana, hatukuweza kufika wote, lakini katika wingi wetu popote pale tulipo tuko nanyi katika sala. Ninawashukuruni sana na kuendelea kuahidi ushirikiano kwa niaba ya maaskofu katika kudumisha na kusaidia uwepo wa kituo hiki. Na sasa washa maaskofu, tukionyesha mshikamano na utayari huo, na wakaribisha tuweze kumshika mkono Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka kama ishara yetu ya kumuunga mkono katika kuendelea na shughuli mbalimbali katika kituo hiki. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana.
Nitumie nafasi hii kualika pia wawakilishi wa maaskofu kama wapo wakuu wa taasisi za kanisa, tutumie nafasi hii kwa ajili ya kumshika mkono.
Mmoja awepo kupokea ione. Sawa.